Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Mathayo 6. Mathayo 6 tunaanza ile 1, tukiendelea tukajue jinsi ya kutoa sadaka. Jinsi ya kutoa sadaka. Je, utoaji wa sadaka tujioneshe kwa watu ama tunatoa vipi sadaka? Tuangalie jinsi Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake ili tuweze kujua jinsi ya kutoa sadaka. Na nitasoma kuanzia 1. Mathayo 6:1 inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Bwana, kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka usipinge pande mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza jinsi Yesu alivyofundisha wanafunzi wake, jinsi alivyotufundisha na akatuambia unapotoa sadaka usitoe kwa kutaka kusifiwa na watu ama kujionyesha mbele za watu kwamba unatoa, unamtolea Mungu ama wewe ni mtoaji sana. Hapana, hata watu wasijue. Biblia inasema hata mkono wako wa kushoto usiweze kujua unachokitoa mkono wa kulia. Kumaanisha usiwe ni mtu wa kujionyesha kwa watu kwamba unaenda kumtolea Mungu. Mungu apendezwi, Mungu huangalia moyo, haangalii watu. Na tusipende sifa kwa wanadamu, tuweze kupenda sifa kutoka kwa Mungu ili tupate thawabu yetu ambayo Baba yetu wa mbinguni alituahidi, na alisema tutakapomtolea sadaka na dhabihu ataweza kutubariki na ghala zetu hazitaweza kupungua. Kwa hivyo unapotoa sadaka unatoa kutoka ndani ya moyo, usitoe ili watu wakuangalie, ili watu wakusifie, ili watu waseme huyu dada anatoa, huyu ndugu ni mtoaji kweli. Lakini hiyo itakuwa ni sifa za wanadamu tu, lakini mbele za Mungu itakuwa ni kazi bure. Kwa hivyo tunapomtolea Mungu, unamtolea kwa moyo wa kupenda na moyo wa kujitolea, unatoa jinsi Mungu alivyokuagiza. Mungu akubariki mpaka kipindi kingine. Shalom.